Katika mbio za mita 100 kuruka vizuizi ni wanariadha watatu waliofuzu wakiongozwa na Caroline Waiganjo aliyetumia muda wa sekunde 14.6, akiwemo Mary Ndung'u aliyetumia muda wa sekunde 16.3. Bingwa wa dunia na mshikilizi wa rekodi ya dunia katika mbio za mita 800 David Rudisha aliwaongoza wanariadha wenza katika mbio za mita 400, hizi zikiwa mbio zake za kwanza msimu huu. Rudisha aliibuka kwanza baada ya kufika utepeni kwa kutumia muda wa sekunda 45.5, japo kinyume na matarajio ya wengi hakushiriki mbio za mita 800.
Naanza yao kule Doha kucompete, halafu niende kule Amerikani kuweza kukimbia mengine mbili, halafu ndio nirudi kuja kujiandaa katika kufanya ile trial ya kuchagua watu wa kwenda mbio za dunia kule Moscow.
Katika mbio za mita 400 upande wa kinadada, bingwa wa Olimpiki Pamela Jelimo atatoana kijasho na Gladys Chepchumba miongoni mwa wanariadha wengine sita katika mbio za fainali baada ya kumaliza wa kwanza kwa kutumia muda wa sekunde 57.7. Aidha, mwanariadha Asbel Kiprop ambaye ni bingwa wa dunia katika mbio za mita 1500 amefuzu fainali ya mbio za mita 800 baada ya kumaliza kwanza kwa kutumia muda wa dakika 1 sekunde 44.8. Fainali ya mashindano haya yataandaliwa hapo kesho katika uwanja wa Kasarani. Nikiripotia KTN leo michezo, jina langu ni Apopo Mjema.